Wengi wanaumia wakati huu wa msimu wa sikukuu, wanawaza Krismasi pamoja na mwaka mpya zitaendaje, lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga au Da Young Africans ni wanazidi kuumia zaidi, na hii ni kutokana na habari ambayo tayari imeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania ambao zinasema kiungo wa Yanga Sports Club au Young Africans Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, wengi wanamjua hivyo, si ndio? So ameripotiwa kusaini mkataba mpya wa klabu ya Azam FC, na hii ni baada ya kuvunja mkataba wake na Young Africans. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari za michezo nchini zimeweza kuripoti habari hiyo, lakini pia taarifa zinaeleza kuwa mazungumzo ya kuboresha mkataba kati ya Young Africans pamoja na Fei Toto yaligonga mwamba, hali ambayo ikaja kupelekea mwisho wa siku nyota huyo kuhamia upande wa pili, yani Azam FC, kutokana na kupata kile alichokihitaji katika mkataba aliyousaini. So Fei Toto anatajwa kulipa au kukilipa kikosi cha Yanga kitita cha shilingi milioni 12 ili kung'oka pale Jangwani au kung'oka katika kikosi cha Young Africans, ikiwa ni imegawanishwa ikiwa shilingi Tanzania shilingi milioni 100 kama pesa za usajili na Tanzania shilingi milioni 12 kama mshahara wa miezi mitatu ijayo. Wengi wamezungumza mengi walipopata hizi taarifa kwamba Fei Toto anatoka Jangwani. Mashabiki wa Yanga wameumia, mashabiki wa Azam FC wamefurahi kwa sababu wanaenda kupokea jembe lingine ambalo litaendeleza kusukuma gurudumu la kikosi cha Azam FC. Wewe pia una maoni gani? Dondosha hapo komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo halafu nione, je, wewe pia ni umefurahi Fei Toto kutoka Young Africans na kwenda Azam FC, au wewe umefurahi au umeumia zaidi Fei Toto kutoka Young Africans kwenda katika kikosi cha Azam FC. Mimi naitwa Morning Himself Mr. Code 133. Hii hapa ni Brock Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hizi hapa zilikuwa ni update za michezo, Fei Toto kutimkia Azam FC.